With this state of the economy, the police officers have decided to unite us again as a country. Give me one reason, tell me why the Jubaland forces are in Mandera, they have occupied schools, they have displaced people, and the police officers of this country, they are busy taking selfies wakipandililia nyashi ya Vera Sidika. Wameshindwa kuenda kulinda Mandera, wanalinda nyashi ya Vera Sidika. What kind of madness is this? Anyway, as a country you have lost direction. If the police officers can be very busy, eh? Kwanza wanataka unajua na kwenge message ni venye sina ningewaonyesha. Polisi wako tu hivi. Na Jubilant forces huko, they are busy displacing children, they are not even going to school. Shame on you. And the police, you can do better. I knew your grades are wanting and they are very bad, but I did not know that you can stoop this low. Style up and shame on you. Anyway, why am I even complaining? And we know who is your mentor. Da.
Leo nimeamkia taarifa kuhusiana na maafisa polisi fulani 15 ambao wameitwa headquarter
kwamba ndio Vigilance House.
Yes, kwenda kujieleza.
Wamefanyaje?
Imagine bosi wangu, katika pitapita zako mtandaoni, unaona babako anaambia mwenzake, "Hebu piga, nimesetiwa vizuri."
ndio, Alafu anafanya hivi hata wakati wa parade asimamengi hivi.
Bro, like these are police officers.
Yes, sir.
They've seen Vera Sidika.
Yes, sir.
They love Vera Sidika because they're supposed to offer protection to Vera Sidika and Kenyans at large.
Yes, sir.
Unajua wameona selebu wao na wamebambika na wamepiga naye picha.
Ndio.
And Vera Sidika has got nothing else to offer than her bam bam.
Is it?
Yes. Vera Sidika ukimwona akipiga picha, hawezi piga picha straight hivi akituangalia. Lazima aweke angle.
Nayo yake ayaficheje?
Yani yake, we have no nothing about it. That's what anasema yeye anacho offer ni kile. So maafisa wa polisi pia kuonana naye pia wakakuwa excited, na wakaamua kupiga picha na yeye. So hizi taarifa sijazithibitisha kama ni kweli. Makinadaiwa kuwa wale maafisa polisi 15 wameitwa headquarter.
Ah, that's a lie.
Waende waeleze. Manake nimeona ikitembea mtandaoni. Reference is made to OB number blah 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 at 18:45 hours.
That's a lie.
Note that 15 officers drawn from the ASTU and KPS Kainuk have departed Kainuk Police Station for ASTU headquarters in Gilgil aboard GKB blah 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 Isuzu lorry driven by number blah dash dash. The officers are as follows. Adan Wario.
Ah, achana na majina ya officer tafadhali. Achana na majina ya officers.
Wanasema progress report to follow upon arrival. Sasa mimi najiuliza jameni, kama kwa mfano hao maafisa wa polisi ni ukweli wameitwa, na kama kwa mfano watapewa punishment, jameni, inaweza kuwa kubwa kuliko the crime. Jameni, kitu kusetiwa ni kitu mbaya. Mbaruk Mwalimu, someone just setting for you to get a picture with your celebrity.
Unajua, I'm tempted to call my friend pale Vigilance House, niko na kadhaa.
Bro.
Lakini the reason why I'm not calling them ni kwa sababu kwanza I know that's a fake news. That is one.
Two.
Two, if indeed it is not fake, hata senior staff wanataka kusetiwa, huwa ni vita, huwa
Wanasema wanaonea wivu ambao wako kwa field.
Siwezi kuwa niko Vigilance House nimefungiwa kwenye boxes nne Na wewe unasetiwa tu huko na umebeba bunduki ya serikali, utarudi Nairobi na nini?
na wewe unasetiwa.
Majamaa, mimi naambia ni bulana si ati nini. Sasa iko hivi, hii wiki kuna video fulani ilikuwa na trend yenyewe. Vera alikuwa ameenda wapi huko Turkana. So vile alifika huko Turkana, mafedi wakamuona wakafurahia. So wakafanya nini? Kupiga mboto na yeye. So jua hiyo kumbe kupiga picha ni kama haijabambisha wabwako huko hiyo maeri ya mafedi. Sasa tunabanja ama manmano wamechukuliwa wote, wamepelekwa refresher course huko. Wameambiwa sasa wapelekwa wapi? Warudi kwanza training school, waende kwanza train hiyo proper. Ni kama bado hawakushika. Mimi nakwambia ni bulanda, wanataka kwenda kupelekwa mbio. Wanataka kwenda kutolewa mbio, mimi nakwambia. Nataka kwenda kucheza si ati nini. Sasa kuna wale wametolewa hapo Kainuk Police Station, alafu sasa kuna wale wametolewa nini kwa Astu. Mimi nakwambia ni bulanda.
Yes, hello Kenyans, niliwaambia this is the only platform inakupeleka na mataratara. What is happening is up, you better follow me. Now, mnakumbuka hii video ya Vera Sidika na mapolisi this.
Iko sawa madam. Unaitap tu. Ai bwana. Ni hivyo. Piga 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 haraka. Piga. Piga nimesetiwa.
Pa? Tuko wapi?
Piga piga. Ai. Haki ya Mungu.
Thank you. Sasa hawa mapolisi wamepata ile hawatawahi amini tena kwa maisha yao. Police officers, I keep on addressing you people here and I tell you that some of these so-called simple actions might really cost you big. Okay, might cost you. Na muelewi na musikizi juu nyinyi mko kwa uniform. Sasa hawa mapolisi wamepigwa transfer na unajua wametumwa wapi? KPS Kainuk. You know what happens in Kainuk. Anyway, mapolisi wanaelewa kitu nasema. Reference is made to my OB number 2003, OB number 2003, hiyo ni tarehe ya jana, mwezi wa 9 2025 at 18:45 hours, and note that 15 participants of a refresher course drawn from ASTU and KPS Kainuk have now left Kainuk police station to their way to Gilgil ASTU headquarters via, sitasema hiyo gari, Isuzu lorry driven by number, siwezi sema, APC Ferdinand. Participants are as follows: Sergeant Adan Wario, CPL Enoch Omari, PC Gilbert Samoei, PC William Muriuki, Charles Mutembei, PC John Galoro, PC Charles Mushimi, PC D Mark Omondi, APC Dennis Kibet, PC Frederick Kipketer, APC Patrick Palien, PC Kenneth Ngetich, APC Peter Chege, APC Omuro Rako, and PC George Odhiambo. Guys, huh? Officers, tafadhali. Kazi yenyu, it's very sensitive job. And you don't do these kinds of jokes and think that actually wakubwa waoni. They watch all these things. And you might end up, hii kwanza hii ni kifo hii. Kumaliza miezi 4 huko ni noma. Pale wanapelekwa hawa, kumaliza miezi 4 inakuanga ngori. Unaelewa? So please let us respect our profession and let us act as professionals. That was misbehaving. It was disrespectful. It was this sijui, as in, by the way, wakati unavaa hii nembo, wakati unavaa ile uniform, kuwa na adabu kidogo. Jiheshimu tu kidogo. This was, I think you deserve it. Hapa sina huruma, you deserved it. Na matakataka zenyu za misbehaving, unaona matako akili naruka, unashika tu bunduki venye unataka, wacha nami nipigwe picha. Sasa hiyo picha enda ukuwa ukiona pale umepelekwa. So shameful.
Officers ambao walikuwa wamepiga ile picha, kuna picha fulani imekuwa ukiona sana na Vera Sidika.
Yeah, nimeicheki pale.
Bwana, wale makarao walikuwa na vibe tu. Like according to me walikuwa na vibe tu na star fulani ambaye imekuwa ki trend sana kwenye mitandao, vitu kama kile. Yani Vera ni star, Vera ni star at the end of the day, ni celebrity ambaye mtoto anaweza tamani kupiga naye picha.
Ilikuwa nzuri, hata mimi nilifurahia. True.
Au vipi bwana? Sasa the 15 officers, story ambazo zimekuwepo ni kwamba the 15 officers who recently went viral after scrambling to take photos mazee with socialite Vera Sidika, kwamba walikuwa wametumwa kule mazee kwenda kufanya refresh courses mazee, wametumwa back to training school.
Riz, ai?
Sasa Vera Sidika amejibu mazee. Vera amejibu akasema kwamba oh my god, I feel so guilty that I did nothing wrong. Yaani mimi nilidhani kwamba wanangu wamekuja tu kupiga picha na mimi. Yaani kama wamekuja kuvibe tu na mimi ile kwamba bwana mimi ni mtu wao pia, ama Kenyan pia na ama socialite pia, mimi ni celebrity pia, lakini nafanya vitu vingi pia. Sasa bwana wamepigwa pano mazee.
Lakini sasa inamaanisha hata ukienda pale hivyo ukikutana na karau usipige nayo picha.
Bro, I don't know. Like sijui kama kuna zile limitations at that point, lakini pia kama zipo basi tumewabana sana. Because what's wrong kupiga picha na Vera Sidika? Hizo picha mimi nimeziona. Zile video nimeziona.
Mimi naichukulia kuwa hiyo ni picha tu kama vile unaweza kutana na celeb mwingine yeyote.
I even posted the photo because mimi nilikuwa nimebambika.
Bambika na makarau.
You know one thing, lakini mimi naambia pia makarao pia. But be careful man. Yaani Vera Sidika, mimi Vera mimi nimetangaza hapa kwamba yaani Vera mimi kidogo hivi, mimi Vera ninavyomuona mimi sasa. Haifai kila mtu amuone hivyo, unaelewa? Mimi ninavyomuona Vera.
Uliona dera venye ilikuwa?
Makarau pia wamemuona Vera. Sasa Hilo ndo kosa.
the same way.
Najua wanasemaga hivi bro. Sitaki kusema ni hivyo, lakini wanasemaga hivi, ukiwa mahali popote afisini ukaona mtoto mzuri sana afisini, si wewe peke yako umeona, hata bosi ameona. Sasa
Wanaume, nyash isikufanye ufikirie hapo hapo karibu na mapua, fikiria mbali. Madem, usione mtu ameflex na mani na kakaa ukafikiria hapo maybe ameaya. Fikiria mbali. Have a plan of kesho na kesho kutwa. Now listen to this breaking news, guys. Vera Sidika bana ameenda amepiga picha na makarao. Makarao hadi kama umeona hiyo video inasambaa, kuna mahali anasema hii nimeseti, piga imesetiwa, sawa? Mboto imetolewa. Wamebambika kuona nyash. Vera Sidika is here, nyash. Sawa sawa. The interesting part na inakuja after hapo ni picha, story ikaisha, si ndio? Mkabambika Vera Sidika nini? Lakini did you piga hesabu kesho na kesho kutwa kutaenda aje? Now, mabosi wao wasee hawajabambika na hiyo kitu. Guess what? Hao makarau wote walipiga picha wamepeleka disciplinary. Disciplinary case ni gani? Warudi training, ni kama hawakusikia training vizuri. Now tell me, kama hamkusikia ile training vizuri, hii mtaisikia? I'm sure watu wanataka kupelekwa. Really?
Kusema kweli, makarau wanapenda nyash. Makarau venye waliona Vera Sidika na kuambia walikuwa wanang'ang'ania kuchukua naye picha. Mpaka najua some of them familia zao zilipotea kwa sababu ano walikuwa wamelegea kiumapenzi. Sijui kama unanipata. Makarau bana. Hivyo ndio usalama inalindwa kweli? Sijui kama unanipata.